Bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Naitwa Alice Tupa na hii ni Ayo TV magazeti kwa siku nzuri kabisa Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 8 2017, ambapo tunakutana tena hapa Ayo TV kwa ajili ya kuzijua zile habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, ambapo tutaangalia habari mbalimbali kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele yakiwa katika magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku, na wakaribisha sana. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Mtanzania ambalo ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti kupitia ukurasa wa mbele. Habari kubwa kabisa inasema mawaziri wanne wamvuruga JPM, awatumia salamu nzito, azindua viwanda vya kisasa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hiyo tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 inasema Rais Dr. John Magufuli ameonyesha hadharani kukerwa na utendaji kazi wa mawaziri wanne ambao wameshindwa kutekeleza vyema majukumu yao na maagizo anayowapatia. Mawaziri hao ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage, waziri wa maji na umwagiliaji Johnson Lwenge, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Rais Magufuli alieleza wazi kukerwa na mawaziri hao kwa nyakati tofauti jana wakati akizindua viwanda mbalimbali jijini Tanga. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tunaangalia habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania ambapo inasema Maalim Seif aenda kuchunguzwa India, na tukiangalia kwa undani zaidi inasema katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amekwenda nchini India kuchunguzwa hali yake ya kiafya. Akizungumza na gazeti la Mtanzania jana, mkurugenzi wa habari, uenezi, mahusiano na umma Salim Bimani alisema Maalim Seif pamoja na kwenda huko hali yake inaendelea vyema. Alisema siku zote amekuwa akienda kuchekiwa kutokana na taratibu aliyojiwekea. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Kuna habari nyingine ambazo zinasema upelelezi polisi watatu umekamilika, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema bodi yasema watoto wa viongozi hawatapewa mikopo. Habari ya michezo kwa siku ya leo kupitia gazeti la Mtanzania inasema Simbu ang'ara marathoni Uingereza. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kuu inasema Waziri Makamba njia panda, vigogo wa NEMC aliyotangaza kuwasimamisha warejeshwa kazini kimya kimya. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema maswali mazito yameibuka juu ya uamuzi wa serikali kuwarudisha kazini kimya kimya wajumbe 7 wa bodi ya watendaji waandamizi 4 wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, siku chache baada ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba kuwasimamisha. Mwananchi limedokezwa kuwa hivi sasa watumishi hao akiwemo kaimu mkurugenzi mkuu Vedasto Makota wanaendelea na kazi zao kama kawaida na kwa maelekezo ya mamlaka za juu. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema Rais Magufuli awatolea uvivu mawaziri wake, ambapo hapa kuna maelezo zaidi yanayosema ameulizwa kwa nini hajachukua hatua ya kuvinyang'anya viwanda ambavyo vilibinafsishwa ambavyo havijaendelezwa. Ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Lakini pia kuna waziri Dr. Charles Tizeba ambaye ni waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo ameelezwa kuwa amepewa wiki moja awe amefika katika kiwanda cha maziwa Tanga Fresh kutatua changamoto zinazozikabili kiwanda hicho. Pia kuna waziri Profesa Mbarawa ambaye ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, ambapo ametakiwa kushughulikia suala la flow meters bandarini, kwani umefika mwaka mmoja tangu waziri mkuu alipoagiza zijengwe. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema Mwigulu atoa shilingi milioni 15 Ujenzi wa kanisa kutokana na bomoa bomoa da, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Wakenya waanza kukimbilia nchini kwa hofu ya machafuko. Habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Tanzania shika nafasi ya 3 mashindano ya riadha ya dunia. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti lako hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo Jumatatu kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema vigezo vipi mikopo vya vyuo vikuu balaa, watoto wa viongozi wa wafanyakazi kampuni zinazolipa kodi stop. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, ambapo tukiangalia kwa undani zaidi inasema bodi ya mikopo ya elimu ya juu imetoa vigezo vipya kwa waombaji wa mikopo ya masomo ya vyuo vikuu ambavyo watoto wa viongozi, watumishi wa umma na wanasiasa hawaruhusiwi kuomba fedha hizo. Kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya mikopo iliyowekwa juzi kwenye tovuti ya bodi hiyo, bodi ilianza kupokea maombi jana na ataendelea hadi Septemba 4 mwaka huu, na vigezo hivyo pia ni pamoja na muombaji kutokuwa na umri usiozidi miaka 30. Habari hii pia ni ndefu zaidi kupitia ukurasa huu wa pili na unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema waziri akalia kutikavu, JPM asema amemkwaza kwa kutomsikiliza mara tatu. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema waaswa kuacha uchawi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 9. Pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema NAT yapewa bilioni 7, wajipanga kuchota hela bomba ya mafuta. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari kupitia ukurasa wa 12 inayosema mbunge wa Chadema aogopa kwenda jela, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Lwandamina inasema Yanga wazito. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Mwanahalisi pia kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa nasema siri Lipumba neki za fichuka, majina viti maalum kafu haya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahalisi. Pia DC yaporomosha matusi ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahalisi. Tuna gazeti la Uhuru kweli daima pia kwa siku leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika JPM wa mchana live Mwijage anusa harufu ya rushwa, mchakato wa ufungaji mita bandarini, au mawaziri husika wasipojipanga atawashughulikia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia habari nyingine kubwa nasema NSSF kumpandisha kizimbani Mbowe, Maalim Seif amefilisika kifikra, sema Sakaya. Hamadi Rashidi amtaka kukaa meza moja na Profesa Lipumba. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Lakini pia tunamalizia na habari nyingine kupitia ukurasa wa gazeti la Uhuru inasema msafirishaji wahamiaji haramu wanaswa. Ni habari zote hizi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti lako la Uhuru. Tukilitazama pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo Jumatatu limeandika Magufuli amweka njia panda Mwijage ni kwa kushindwa kuwanyang'anya viwanda walioshindwa kuviendeleza, aonya wawekezaji marafiki zake watampoza, lakini pia ahoja anataka kumsikiliza akiwa kaburini. Ni habari kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa gazeti hili la Majira. Waziri asisitiza ushirikiano zaidi vita ya ujangili, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Mgeja amvaa kinana kuhusu ufisadi nchini, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema DC awasweka Lupango wajumbe wa bodi wahamiaji 72 wakala wao mbaroni Pwani. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tunamalizia na habari nyingine ya michezo ambayo imeandikwa kwa kupitia ukurasa wa mbele ambayo inaendelea kupitia ukurasa 24 inasema Mtanzania Simbu afanya vyema London. Zote ni habari hizo ambazo zinaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Tukilicheki gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa inasema JPM amtaja waziri anayemkwaza awaponda tangulizi wake kuingia kwenye ubinafsishaji wa hovyo hadi Warere. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Meya Jacob asema Magufuli anajikanga 2020. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Chadema kuliamsha tena leo, lakini pia magari ya tinted utata mtupu ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Watoto wa wanasiasa vigogo sekta binafsi wanyimwa mikopo. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema huyu ndiye Alphonce Simbu, na zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaliangalia pia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo ambapo ndio gazeti la mwisho kupitia magazeti ya Hard News.
Kupitia ukurasa wa mbele imeandika JPM ampa rungu Mwijage, nchi nzima ina viwanda 197 vilivyotelekezwa baada ya kubinafsishwa takriban miaka 20 iliyopita, vikiwemo viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Pia Mwigulu asema acheni kulalamikia serikali. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia chakula bwerere kwa asilimia 120, mtumbwi wa zama mto Ruvu wa ua nani. Zote habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Habari Leo. Tunaingia katika magazeti ya udaku tukiwa na gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, ambapo kwa kupitia ukurasa ambao la gazeti la Ijumaa kuna habari kubwa inasema Ruge Makonda imebaki story, na ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Ijumaa. Na pia kuna habari nyingine za burudani ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Ijumaa. Kupitia ukurasa wa nyuma kuna habari pia nyingi za burudani, zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kupitia ukurasa ambao wa gazeti la Kiu kuna habari moja ambayo inasema dege la Gwajima, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Angalia pia kuna habari picha ya dege hili la mchungaji Gwajima, na kuna maelezo mengi tu kupitia habari hii, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Kiu. Pia kuna habari nyingine za burudani kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Kiu, lakini pia kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Kiu kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Kiu. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti, tukiwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa nasema usajili wa Shishimbi waishtua Simba Daka Musoko sasa apumzishwa bench, Mnigeria Mkameruni wapigwa chini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Okwi Haruna wapewa jezi maalum Simba Sport Club. Huyu Nyoni hadi Umoji Kakoma. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Arsenal chama kubwa, na ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 24 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inayosema Arsenal chama kubwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Lakini pia Gatlini afichua alichoambiwa na Bolt, na ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kupitia ukurasa wa mbele imeandika kwa beki ile Yanga waje na bakora taifa. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia Pluji Muyanga kuna kitu, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili pia gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Lwandamina ana akili sana ise. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. Ngasa si bure ana kizizi. Lakini pia kuna habari inayosema Arsenal yanyakua ngao ya jamii, Emery achekelea ujio wa Neymar PSG, pia Simbu atoa medali mbio za dunia. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inayosema watu oyo, Arsenal yaichapa Chelsea ngao ya jamii, na ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Sol Campbell akiwa da aongoza sherehe za ubingwa, na ni habari pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Klopp wasema tunaendelea kusajili, aya anatisha mbio za mita 10,000. Lakini pia bodi ya Arsenal yamuunga mkono Wenger, Madrid wadai Bale hangoki, pia Emery achekelea ujio wa Neymar. Zote ni habari hizo za kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Tunamalizia na gazeti la Champion kupitia magazeti ya michezo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inasema Niyonzima wakwepa Yanga Airport, mashabiki walisubiri kumfanyia fujo na vurugu, Simba yawafanyia umafia awaacha kwenye mataa, mgana wa Simba naye atoa usiku. Ni habari kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Yanga kuna combination tatu hatari, lakini pia jibu akomba kijiji taifa, mashabiki wa Mganda, Tambwe ya timka Yanga usiku mnene. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Arsenal yaibamiza Chelsea ya beba ngao. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Klopp wasema Liverpool hainunui tena, lakini pia Arsenal yapiga Chelsea ya beba ngao, Bolt yastaafu kinyonge. Na habari zote hizo za michezo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Na kwa siku ya leo ndio magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisite kupitia website yetu ya Millard Ayo na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Super.
Bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, Una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.